La watoto zaidi ya 250. Kama walimu ni hawa hawa ambao walikuwa wakiingia darasani kila mwanafunzi yupo. Darasa hilo limetoa 1 7, likatoa 2 36 33. Nikasikia tena kuna na 3 na 4 na 0 nao wamo. Sasa we 0, mwalimu alivyokuwa anaingia darasani, wewe ulikuwa huandiki, humsikilizi au unafanya nini? Na wewe uliyepata 4 wakati darasa hilo wamo waliopata 1 na 2, wewe ulikuwa unasikiliza nini? Sasa pamoja na ahadi tulioahidi walimu, kama ninyi mkifanya vizuri, maana mitihani hawafanyi walimu, wao watafanya bidii ya kuwafundisha ili mfaulu vizuri. Na nimewaambia tangu mwanzo, sisi wazazi tunatamani mfanye vizuri. Hata sisi tulipata kuwa wanafunzi huko nyuma. Hapa unamsikia mtu anasema yeye ni mkuu wa wilaya. Kwani wewe hutaki kuja kuwa kiongozi jamani? Mi mwenyewe bosi wangu huyu hapa, mwenyekiti wa chama wa wilaya. Wewe hutaki kuja kuwa mwenyekiti? Sasa ukipata 0 sisi tutakupata wapi jamani? Ukipata 4 tutakupata wapi? Walimu wameahidiwa, lakini tunawategemea ninyi ili ahadi yao itimie.
Na kupelekea mwaka jana mtoto wetu ambaye anajulikana kwa jina la Vanessa aliweza kwenda kushindana katika mashindano ya kompyuta kwa mtoto wa kike ambayo yalifanyika kikanda chuo cha Musti, akawa mmojawapo ya washindi watatu ambao alienda kuwakilisha nchi kupitia ukanda ambapo alienda katika mkoa wa Dodoma. Baada ya hapo mtoto yule pia aliibuka kuwa mshindi kitaifa ambapo alichaguliwa tena kwenda kuiwakilisha shule yetu na taifa letu katika nchi ya Ethiopia ambayo Umoja wa Mataifa ndio ulidhamini mashindano hayo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Tulia kwa msaada ule ambao aliutoa kama zawadi kwa shule ambazo zimefanya vizuri katika jiji la Mbeya, lakini ikapelekea shule yetu na wanafunzi wetu kuibuka kidedea katika tukio hilo. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunawakaribisha wadau wengine ili waweze kukaribia katika shule ya sekondari Lioto kutuongezea kompyuta na projekta ili tuweze kufundisha somo la TEHAMA na kupata watu wengi wanafunzi wengi ambao watashiriki vizuri katika somo la TEHAMA. Naomba kuwakilisha na namshukuru sana Mheshimiwa Tulia, lakini pia nimkaribishe mwanafunzi aweze kutoa shukrani kwa ajili ya mambo ambayo Dr. Tulia anaendelea kutufanyia katika shule yetu, ikiwepo ujenzi wa madarasa na darasa moja ambayo tayari ameshalianza, lakini pia ameahidi kuja kusherekea na sisi wanafunzi kama mwakani kutakuwa hakuna zero, basi Dr. Tulia na kamati ya siasa.